Tume ya kuajiri walimu nchini TSC imewasimamisha kazi kwa muda walimu waliotaka kuondolewa katika shule zilizoko kaskazini mashariki mwa Kenya kutokana na utovu wa usalama. Hatua hii inajiri mwezi mmoja tu baada ya kamati ya bunge la elimu kupendekeza kuwa walimu wanaohofia maisha yao katika kaunti za Mandera, Wajir na Garissa wahamishwe maeneo mengine. Fatma Bugu anaarifu.
Mwezi uliopita kamati ya bunge la kitaifa ya elimu iliamuru TSC kuondoa walimu wote wasio wenyeji wa sehemu za kaskazini mashariki wanaotaka kuhamishwa kufuatia mashambulizi ya kigaidi. Hata hivyo, walimu hao wamepigwa na butwaa baada ya kupokea barua ya kusimamishwa kazi kwa muda, huku wengine wakinyimwa mishahara kwa kususia kazi tangu shule zifunguliwe muhula wa tatu.
Those teachers should not be interdicted. Those teachers need to be paid their salaries.
To date, instead of being given transfers, teachers are being interdicted.
Juma si jina lake kamili, ni mmoja wa walimu waliowasilisha majina yao kutaka kuondolewa kutokana na ukosefu wa usalama, ila anakiri tume ya TSC iliwageuka.
The letter says that we stay away from the working station. Again, we forfeit our annual leave.
Kufikia Agosti 18 mwaka huu, walimu 129 hawakuripoti shuleni katika eneo hilo. Tume ya TSC ikishikilia kuwa kuhamishwa kwa walimu hao huenda kukaathiri elimu, ikizingatiwa kuwa asilimia kubwa ya walimu ni wale wasiotoka maeneo hayo.
That majority of teachers teaching in northeastern regions are non-locals. While it is true that the incidences of insecurity have adversely affected their performance, the much sought mass transfer by non-local teachers from the areas will make an already dire situation a real crisis.
Non-local areas are definitely feeling threatened, but that threat is affecting even the locals who are living in that part.
Masaibu ya walimu hao yalianza mwaka wa 2014 baada ya walimu 28 kuuawa kwenye shambulizi la kigaidi na kupelekea TSC kuondoa walimu ambao si wenyeji sehemu hizo.
If security could have been guaranteed, we have no problem. We could have gone back. But now the issue is insecurity. You cannot travel there.
Majuzi mamia ya walimu kutoka maeneo ya kaskazini mashariki waliandamana hadi makao makuu ya afisi ya tume ya TSC jijini Nairobi wakitaka kuhamishwa kutokana na utovu wa usalama.
We are not going to go back there. And again, it's now the mechanisms of the schools to reorganize themselves and see how the national exams are going to be attended.
Huenda vuta ni kuvute baina ya TSC na walimu hao ikaathiri mtihani wa kitaifa unaotarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.